Salimia wote kwa jina la Yesu, hamjambo? Basi ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ulinzi wake na wema ambao ametutendea hata kufika katika mwelekeo wa miisho ya mwaka 2020. Jina lake litukuzwe sana. Lakini niwaletee salamu kutoka kule ninapotokea, wanawasalimia sana. Washiriki wote wanawasalimia na ninaamini Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kwa sababu ya muda pia niwaalike twende moja kwa moja katika neno la Bwana, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4, na baadaye nitasoma tena kitabu cha Waebrania sura ya 12. Mwanzo sura ya 4 na kitabu cha Waebrania sura ya 12. Mwanzo sura ya 4 nitaanza kusoma fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Fungu la pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa hapo walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Nitarudia fungu la 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Sauti ya damu inanililia kutoka ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Na Waebrania, kile kitabu cha Waebrania sura ya 12, nitasoma aya ya 24 peke yake. Waebrania sura ya 12 nitasoma tu aya ya 24, inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa Inenayo mema kuliko ile ya Habili. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, hatukufaa hata kuwa hapa, sio kwa sababu yoyote ya msingi, ni kwa sababu umetupenda na ni kwa sababu hujaangalia uovu wetu, umeruhusu tuje tukusikie. Jina lako litukuzwe. Kristo, tunakuomba, tunayo mahitaji makubwa ya mioyo yetu. Tunatamani tu neno moja uzungumze na sisi tupate amani. Huenda katika lugha ya kibinadamu hata ya mimi nitakayetumika nisifikie, ila wewe tafsiri kwa lugha ya mioyo yetu, ili tu asiwepo mwanaye yoyote mtoto wako atakayetoka hapa na huzuni yake. Jitukuze kwa jina la Yesu, amina. Mchana huu somo linasema sikiliza damu. Sikiliza damu. Kwa Kiingereza wanasema listen to the blood. Listen. Hebu mwambie jirani yako sikiliza damu. Isikilize damu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anaumba dunia ikiwa kamilifu kabisa. Anamweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Maisha katika bustani ya Edeni yanakuwa mazuri, ya kupendeza, yenye raha na amani. Kwa Mungu kutamka kila alichokifanya ni chema. Lakini sura ya tatu stori inabadilika kidogo, dhambi inaingia, shetani anamjaribu Hawa na Adamu wanadondoka katika dhambi, na hivyo Mungu anawapa maisha ya pili, maisha ya neema, maisha ya kuishi kwa haki ya kumwamini Kristo. Kwa hiyo hii kizazi hiki kutoka kizazi kilichoumbwa tunaita ni second generation of grace, kizazi cha pili cha neema ambacho na sisi ndicho tunachokiishi. Na familia hii ilikuwa na drama zake, ilikuwa na mambo yake, kama ambavyo leo tunafahamu kila familia ina mambo yake. Familia hii ilikuwa ni familia kamili, ilikuwa ni familia yenye kumtii Mungu, lakini baadaye mambo yakaingia, wazazi wakatenda dhambi, watoto waliozaliwa, unajua watoto walizaliwa baada ya dhambi. Kwa hiyo watoto waliozaliwa wamezaliwa katika mlengo huo wa kutenda dhambi. Kwa hiyo wanakuwa watoto wanaendeleza drama hizo za matatizo. Kaini anazaliwa kama kijana ya wa kwanza mkubwa, na kisha anafuatiwa na mdogo wake Abeli. Hawa maandiko yamewatenganisha na watoto wengine kwa sababu za msingi. Mungu akitusaidia tutaziona kwa wiki hii. Na Kaini inatokea anamchukia mdogo wake Abeli. Sababu ya msingi ya Abeli kuchukiwa na Kaini ni kukubaliwa, kwa sababu Abeli amepeleka sadaka, Mungu akaikubali, na Kaini akaipeleka sadaka yake, Mungu akaikataa. Ndipo mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona kama Mungu ana upendeleo? Wote wamepeleka sadaka, wote wamekwenda kwenye ibada, ni sadaka hii. Wengine wakasema ni kwa sababu huyu alipeleka matunda, huyu akapeleka kondoo, lakini hapana, ni sadaka. Katika Israeli kulikuwa kuna sadaka za mazao. Kwa nini Mungu anakataa sadaka ya mazao ya Kaini na wakati anawaagiza wana wa Israeli walete zaka za mazao? Leo tunahubiriwa tulete zaka za mazao, tunapolima tulete zaka za mazao. Akasema mchungaji, ninaona hapa Mungu hakumtendea haki Kaini. Ndipo katika kujifunza nikagundua sio kwamba Mungu alichukia sadaka ya Kaini, wala Mungu alikuwa hampendi Kaini, ila Kaini aliamua kufanya dini ya kibinadamu na kuipeleka mbele za Mungu, wakati Abeli alifanya kama Mungu alivyokuwa anahitaji. Unajua, unaweza ukabeba sadaka kuja nayo kanisani ukidhani unamfurahisha Mungu, lakini kumbe Mungu ameikataa. Nitakupa mfano. Siku moja Yesu akiwa na Petro anamwambia, rudi nyuma shetani, maana wewe ukikwazo kwangu. Kwa nini? Petro huyu muda mfupi kabla aliambiwa na Yesu kwamba wewe Petro, hayo uliyoyanena, baada ya Yesu kuwa ameuliza swali, watu wananisemaje? Petro akasema, wewe u Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akamwambia, hayo haujafunuliwa na mwili, umefunuliwa na Mungu. Mtu ambaye muda mfupi alifunuliwa na Mungu, Mungu alimuingia akamfunulia. Sasa anakemewa, anaambiwa rudi nyuma shetani. Na anaambiwa rudi nyuma shetani. Sababu ya msingi ilikuwa ni caring, kumjali Yesu. Yesu anaongea habari zake za kusulubiwa na Petro anaongea kwamba Bwana, Hayo hayatakupata. Yesu anamkemea, anamwambia rudi nyuma shetani. Lilikuwa ni jambo jema la kumtakia mema Yesu, lakini msukumo wake haukutoka kwa Mungu, ulitoka kwa shetani. Kwa hiyo shetani akamtumia Petro na Yesu anamkemea Petro, rudi nyuma shetani. Maana yake kumbe tunapokubali kuingiliwa na shetani, huenda tukawa shetani. Yamekuwa maneno magumu kidogo. Kwa hiyo Abeli msukumo wake wa ibada anapeleka matoleo, ni kweli, lakini mlengo aliyouchagua sio ule ambao Mungu alikuwa ameusema. Mungu aliagiza sadaka wanayotoa kwa namna ile, ilitakiwa damu ihusike, lakini Abeli akafanya kama alivyojisikia yeye kupeleka sadaka ya Mungu. Ni kweli ni sadaka mbele za Mungu, lakini katika namna ambayo Mungu hajaikubali. Na ndipo chuki ikaanza hapo. Sababu ya chuki kama nilivyosema ni kukubaliwa kwa Kaini. Anaona kwa Abeli, maana yake Abeli amekubaliwa, yeye amekataliwa. Mungu anamuuliza, mbona naona uso wako umekunjamana? Je, na wewe ukifanya mema kama ndugu yako si utakubaliwa? Na ndipo nikajifunza hata katika jamii zetu leo tuna watu ambao wanatuchukia kwa sababu tunakubalika. Kuna watu ambao wanakuchukia kwa sababu unakubalika, unafanya mema, unafanyiwa mema. Yaani unapojitahidi kutenda mema, unapokubalika, iwe ni kazini au mahala popote, kanisani, kwenye jamii, wao wako bize kukuchukia. Na hii haikuanza leo, imeanza tangu zamani za Kaini. Nini kilimfanya Kaini akataliwe? Ni kwa sababu yeye aliamua kufanya kitu cha kidini au jambo la Mungu kwa mtizamo wake na sio mtizamo wa Mungu. Lakini nini kilimfanya Abeli akubalike? Ilikuwa ni damu. Damu. Alipopeleka damu ikakubalika. Ndipo nikajifunza jambo kuhusu damu, nikagundua kila agano zito gumu la muhimu lilihusisha damu. Nikakumbuka habari ya Ibrahimu alipoitwa kutoka Uru ya Ukaldayo kuja katika nchi ambayo Mungu alimwambia. Baadaye alitakiwa afanye agano na Mungu la tohara, yaani alitakiwa akate govi ya mwili wake, na haiwezekani kukata govi pasipo damu. Lakini pia ndipo nikatafuta wakati Mungu anampima Ibrahimu imani, ilitakiwa itoke damu ya Isaka iliyowakilishwa na kondoo. Lakini nikaenda mbali zaidi, Israeli wanatoka utumwani, siku ya mwisho wanaambiwa wafanye Pasaka, na kwenye miimo ya milango yao wapake damu, na malaika anapokuja anaonana na damu, anainuka damu. Kwa hiyo damu ilikuwa ni ishara ya agano zito, agano la maana, a strong covenant kati ya Mungu na mwanadamu, damu. Kwa hiyo baadaye siku moja Daudi anahesabu watu na Mungu anampiga Daudi kwa tauni. Daudi anatoa kafara ya damu na ndipo tauni inakoma, damu. Na hata Yesu ili aniokoe mimi nifae, damu inahusika. Damu, Mungu alihitaji damu, maana damu ni uhai, damu ni wokovu wangu. Bwana asifiwe. Damu ni funiko la dhambi zangu, damu ndiyo neema ambayo ninaipata. Damu ni maisha ya pili niliyopewa baada ya mimi kupoteza maisha ya kwanza, na kupitia damu ndiyo maana niko hai, ndiyo maana ninaishi, ndiyo maana namheshimu Mungu, ndiyo maana ninamshuhudia Mungu kwa uaminifu. Mungu akamwambia Kaini, ukitenda mema si utapata kibali machoni pa Bwana? Mbona sura yako imekunjamana? Akamwambia, sio kama ulivyotaka wewe, bali nilivyotaka mimi. Wengi wetu leo tuko bize kufanya mapenzi ya Mungu kama tunayosema. Ni kweli uko bize na kuomba, ni kweli unatoa zaka na sadaka, unakuja kanisani, lakini je, tunafanya kama Mungu anavyotaka, alivyotaka tufanye? Ndio maana Paulo anatoa onyo, ole wao wenye kosa la Kaini, ole wao waendao kwa njia ya Kaini ya kufanya mambo ya Mungu kwa namna yao wenyewe, wakidhani wanamtukuza Mungu, kumbe wanatukuza mambo yao, wakidhani wametoka kanisani wamekubaliwa, kumbe Bwana amewakataa. Sikiliza, liepuke kosa la Kaini la kufanya mapenzi ya Mungu, la kufanya mambo ya Mungu kwa mtizamo wako mwenyewe. Ni Lilianzia kwa Kaini, lilianzia kwa mama yake Hawa. Anasema alipoona mti wafaa kwa ujuzi, kwa wema na kwa chakula, alipoona akala mti ule. Na kijana wake alipoona inafaa kufanya mapenzi ya Mungu kwa namna ya kibinadamu akafanya. Mara nyingi tunapishana na Mungu hapa. Mungu haangalii status yako wewe ni nani. Mungu haangalii ulivyopendeza. Mungu haangalii umebeba nini, umewahi saa ngapi. Mungu haangalii una lesoni ya robo ngapi. Anaangalia, je, unayo na kuifanya kama alivyosema wewe, ulivyosema wewe au alivyosema yeye. Maana tuko bize, tunawahi kanisani kama ulivyopanga wewe, unakuja unaketi, ibada tunaendesha, mawazo yetu ni kama tulivyopanga sisi. Lakini swali la msingi mchana huu, je, ibada yetu, maisha yetu, mifumo yetu iko kama Mungu anavyotaka au tunafanya tunavyotaka? Utamsikia mtu anasema, Mungu haangalii sura, anaangalia moyo. Hayo ni mawazo yako. Maana yeye amesema chemchemi ya uzima inatoka wapi? Kwa hiyo tukiona nje unavuta bangi, usituambie Mungu angalii nje. Hiyo bangi imetoka wapi? Na mengine ambayo mnayajua. Abeli alijua ambacho Mungu anahitaji na hivyo akakifanya, na Bwana akamkubalia. Na ndipo anafanyiwa reference ya kwamba Kaini, ukifanya kama Abeli utakubaliwa. Sikiliza, nimesema hapo mwanzo, kuna watu wanakuchukia kwa sababu unakubaliwa. Usiogope kuchukiwa. Kaini anamchukia ndugu yake kwa sababu Mungu ana favor kwake. Kuna watu hapa unajua wako bize kwa sababu una favor. Yaani mwingine hataki hata kukufahamu, hakujui ila anakuchukia tu. Anajua jina tu. Yule yani simpendi, yani sijisikii tu yani. Naona kama damu zetu haziendani vile. Hata hakufahamu. Hutakiwi. Yaani hao watu wanajichukua kama sijui ni kina nani, ila basi tu wanafanya ya kwao ili mradi amekuchukia. Na ni jambo lisilo la kawaida na linauma uchukiwe kwa sababu ya kibali. Upate kazi, wamesema kazi yenyewe ameongaonga tu. Si mlikuwa mnamuona? Watoto wako wakununulie, si wakujengeka nyumba. Hawataki kuona unajema, mradi waseme. Ndipo Kaini, Mungu akamwambia dhambi inakunyemelea, dhambi inakunyemelea. Mwambie jirani yako kuwa makini, dhambi inakunyemelea. Hapa nisikilize kwa makini, ninahitaji Roho wa Mungu atusaidie kuelewa. Mungu alipoona mjadala wa akili ya Kaini akamwambia, kijana wangu, dhambi inakunyemelea, nayo iko mlangoni, nawe unatakiwa uishinde. Dhambi inakunyemelea, nayo iko mlangoni, na unatakiwa uishinde. Na baada ya maneno haya ikawa kama maneno ya Yesu kwa Yuda, ulifanyalo lifanye upesi. Kaini akamuita ndugu yake akamwambia, twende uwandani. Akamwambia twende uwandani, twende uwandani, akiwa na lengo moyoni mwake, anamwambia twende uwandani. Huenda hujanielewa. Anamwambia tutoke mbele za Bwana, twende kwenye territory yangu, siwezi nikakutendea hapa mbele za uwepo wa Bwana, naomba twende uwandani. Sikiliza, siku zote Ibilisi wote aliyowaharibu wote, angalia dhambi zote alizokufanyia shetani, ulipoanguka alikwambia twende uwandani, twende uwandani. Ndipo Habili anajua ni kaka yake, akaondoka, wanaenda uwandani. Kumbe ndiyo kazi ya Ibilisi, anakutoa mahali salama ili akakujaribu sehemu ambapo hauna nguvu. Sikiliza nikwambie mpendwa, shetani hawezi kukuletea zinaa umekaa hapa kanisani. Hawezi kukuletea wizi, hawezi mwanamke wa kuzini naye mwanaume hapa kanisani.
Haiwezekani eti bia upate hamu ya bia huku umekaa hapa na ubiri inaendelea. Never. Lazima akwambie twende uwandani, mahali ambapo wewe hauna uwezo wa kujitetea, ila yeye ana uwezo wa kukushinda. Ndipo nikakumbuka siku moja nikiangalia television, nikaona za wanyama, nikaona tai, alikuwa ni mwewe sijui ni tai, akashuka kwenye kichuguu, akaenda akakamata nyoka, alafu akashuka akaanza kugaragara kwenye manyasi, wanapambana pale kwenye nyasi, wanagaragara pale kwenye nyasi. Nikaona nyoka anamfunga yule ndege, akamfunga anataka kummaliza yule ndege, sijui ilikuwaje, akajifungua alafu akamdonoa yule nyoka, akaruka naye juu. Mpaka hapo historia ya nyoka ikaisha. Maana nyoka amezaliwa chini, sehemu ambapo anaweza kupambana ni kwenye majani. Aliponyanyuliwa juu hawezi kukanyaga. Tai akawa anamdonoa, anapanda naye juu, anamdonoa, anapanda juu, anamwachia, anadonoa. Nyoka akaishiwa pozi na akaliwa. Kwa nini? Hewani sio mahali pake pa kushinda. Hewani ni mahali ambapo tai amekulia, anajua namna ya kubendi mbawa zake. Hata kama nyoka ajifunze vipi, hajazaliwa kuishi hewani. Ndivyo ambavyo shetani hutufanya. Mpendwa, mchana wa leo isikilize damu, usitoke katika comfort zone ya Bwana, maana ukitoka hapo shetani amekumaliza. Anakupeleka sehemu ambapo ni lazima yeye ashinde. Lakini nikajifunza jambo lingine, ilibidi Abeli akubali kwenda uwandani kwa Kaini. Ilibidi, baada ya kujifunza ya kwamba kumbe Abeli alikuwa na yeye ni sehemu ya kivuli cha kuwakilisha kitakachofanywa na Kristo. Nitakwambia siku moja, Abeli kuna sehemu na yeye anamwakilisha Kristo, ni kivuli. Kwa hiyo Abeli ilibidi aende. Nikafuatilia matukio mengi ya Abeli, ndiyo matukio ambayo Kristo aliyafanya, ambayo ilibidi Kristo, maana Abeli akaenda kwenye uwanja wa ndugu zake, kwenye uwanda wa ndugu yake, na alipofika huko ndugu yake akamuinukia, akampiga, akamuua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Alitoka katika eneo lake mbinguni, akahamia katika territory yetu dunia, na walio wake wakamkataa. Warumi walipouliza nani auawe, waliosema auawe Yesu ni nani? Wayahudi, ndugu zake. Ndugu zake. Kaini anamuua Abeli uwandani kwake. Na hiki ndicho ambacho kilitokea kwa Kristo. Nisikilize, maana hata Yesu aliuawa na ndugu zake, wakamuua Abeli, na ardhi ikafunguka ikammeza, ikafunika laana hiyo. Na ndipo Mungu akatokea. Hili ndilo somo langu leo. Mungu akaja na swali, swali lenye majibu, kama aliloulizwa baba yake, uko wapi Adamu? Mungu anakuja na swali, anamuuliza Kaini, umefanya nini? Ndugu yako yuko wapi? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Umefanya nini? Mbona ninasikia sauti ya damu? Uwe makini na maswali ya Mungu. Kaka yako, ndugu yako yuko wapi? Mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Mbona umefanya nini? Mbona nasikia sauti ya damu? I hear the sound of thy brother. Ninasikia sauti ya damu inanililia toka katika ardhi. Kaini asikie. Ndipo nikafuatilia nikagundua kumbe kusikia, nikajiuliza kwa nini asikie?
Ndipo nikajua kumbe kwenye swala la kusikia, kwenye masikio yetu ya binadamu, hili sikio kuna namna fulani, kuna kitu wanasema mechanism of hearing ambayo inahusisha kitu kinaitwa waves and frequency, mawimbi ya sauti. Frequency sijui kwa Kiswahili, namna ambavyo pina hili linayakusanya mawimbi na kuyaweka katika mtetemo fulani kisha yaingie yatafsiriwe. Lakini pia kuna namna ambavyo frequency zikija hauzisikii. Kwa hiyo sio kwamba usiposikia hakipo, sio vyote usivyosikia havipo. Kwa hiyo kwa kuto kusikia kwa Kaini, sio kwamba sauti ya ndugu yake haipo. Mungu anasema ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanidai ardhini. I hear the sound. Ninasikia frequency, japokuwa ni ndogo, lakini zinadai. Kitabu cha Ufunuo kinaniambia wakati amefungua muhuri ile, muhuri namba kadhaa, kama tutakubaliana tutaiona. Anasema nikasikia roho zao waliochinjwa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu zikisema, hata lini utalipiza kisasi? Nasikia. Kwa hiyo wewe ambaye unakataa kusikia mafundisho, sio kwamba hayapo, yapo. Yaani unapoamua kuasi, sio yapo. Mungu anasema nasikia sauti ya damu inanililia. Mungu anamwambia Kaini, I hear the sound of injustice. Ninasikia sauti ya kuto kutendewa haki. Ninasikia sauti ya ndugu yako ikilalamika kwa kipigo na maumivu ya kufa. Ninasikia inalia. Najua kuna mtu ananiombea hapa, maana ninahisi kupata ushujaa. Ninasikia Mungu anasema nasikia, kuna kitu nasikia. Ninasikia sauti ya kutokutendewa haki. Ninasikia sauti ya mama anayeonewa nyumbani kwake, haisikiki kanisani, huenda viongozi wa kanisa hawajafika, lakini Bwana anasema I hear the sound of injustice. Ninasikia sauti ya kijana ambaye ameteswa, hawezi kufanya lolote, hamna anayemjali, lakini yeye amesema ninasikia. I hear the sound. Ninasikia, ninasikia. Huenda wengine ni kaka mkubwa wakina Kaini hawaelewi, wakiulizwa wanasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Bwana anapokuja anasema ninasikia sauti ya baba huyu, ninasikia sauti, japokuwa huenda maumivu yake yamefichwa nyuma ya tabasamu na uso mzuri, lakini I hear, nasikia. Isikilize damu. Ninasikia haki, ninasikia haki iliyokosekana mahakamani. Sio kwamba haipo, ipo. Ninaisikia. Ninasikia sauti ya sadaka na zaka zilizowekwa kwa uongo. I hear. Ninasikia sauti ya kuta za nyumba zilizojengwa kwa matoleo ya Bwana za zaka na sadaka. I hear. Ninasikia, ninasikia wale ambao ni matapeli wamewafanyia wenzao dhihaka, wamewafanyia wenzao utapeli. Ninasikia sauti ya kukanwa, ninasikia sauti ya betrayal, ninasikia Bwana anasema ninasikia, ninasikia, ninasikia. Haleluya. Nasikia sauti ya kutokutendewa haki kazini. Ni kweli haisikiki, hakuna anayejali. Ninasikia sauti ya rushwa za ngono zinazoomba. Nasikia sauti ya zinaa iliyofunikwa na suti na tai na magauni. Ninaisikia.
Naisikia. Ninasikia sauti ya unafiki iliyofichwa na maendeleo, iliyofichwa na ujuaji, iliyo I hear. Ninaisikia. Ninaisikia sauti ya hatia iliyobebwa kwa muda mrefu. Ninaisikia sauti ya dhambi, ninaisikia sauti ya hofu na woga. Ninaisikia. Naisikia. Naisikia sauti ya wanandoa wanaolia na kupambana maisha yote. Ninaisikia. Kaini hana habari, lakini Bwana anasema naisikia damu, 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 ninaisikia. Naisikia damu. Unaweza ukawa na shida, lakini nakutia moyo, Mungu anasikia. Bwana anasikia. Huenda viwango na uwezo wa mawimbi ya kunasika kwenye pina zetu hauwezi, lakini Bwana anasema ninasikia. Huenda umeomba muda mrefu, katika juma hili ninakutangazia, yeye mwenyewe amesema ninasikia. Nasikia. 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 Ninasikia pale ambapo nikikutana na mtu anaomba, anamwaga machozi, maana uwezo wa ulimi na koo vimeshindwa kutamka maneno. Shida yake, mzigo wake vinatamkwa na machozi. Anasema ninasikia, ninasikia, ninasikia. Pale ambapo maneno hayawezi kuelezea, ila ni miguno tu kutoka moyoni. Bwana anasema ninasikia, ninasikia. Listen to the blood. Isikilize damu. Na Mungu anasikia. Usikate tamaa kuomba, Mungu anasikia. Mungu anasema ninasikia. Usiache kuja kwa ibada, anasikia. Usipoteze tumaini, anasikia. Usikate tamaa, anasikia. Ni kweli walikufanyia figisu figisu, na wengine unawaona hapa ndio wanaokuongopea, ndio Bwana anasema ninasikia. Ulikosa kazi kwa sababu yao, ulifukuzwa kwa sababu yao, walikufanyia mbwembwe na unawaona. Anasema ninasikia. Walipanga uondolewe, uachane na mume wako, walipanga njama watoto wako wakaharibiwa. Bwana anasema ninasikia. Ndio waliokutapeli mirathi, anasikia. Ndio ambao waliharibu mke wako, mume wako, anasikia. Na Bwana amesema sikuachi hivi hivi. Na kwa sababu Bwana amesikia, Kaini hakubaki hivi, akamwambia umelaaniwa wewe pamoja na ardhi iliyofunguka kumeza ndugu yako. Mungu hataacha iende hivi hivi, maana amesikia. Bwana asifiwe. Bwana anasikia, na they must pay, lazima walipe. Anasema nimesikia. Kaini anapewa laana kwa sababu umeyafanya hayo, ardhi imelaaniwa. Kaini analaaniwa, Kaini anabeba laana, anaambiwa umelaaniwa wewe, usiwe na kikao na watu, yeyote atakayekuona ajue umelaaniwa. Ndipo Kaini akawahi. Na wewe ninakusihi, kama umekuwa hapa na ndiyo tabia yako, wahi mwambie Mungu samahani. Sema Bwana, I'm sorry, nisamehe. Maana unasikia uko hapa, lakini kafanya kazi kako kandani, Mungu anasikia. Uko hapa, zinaa unayoifanya, Mungu anasikia. Majuto uliyoyaleta kwa vijana na mabinti, Mungu anasema ninasikia. Ni kweli umevificha kwenye dini ya Usabato, lakini Mungu anasema ninasikia. Sikio langu linasikia. Ninasikia. Ndio. Sema moyoni mwako, sipendi kuishi maisha haya. Mwambie Mungu, naomba samahani. Damu yako ninahitaji kuisikia. Nisikilize ninapomalizia. Ninahitaji nikwambie mtizamo wa Eva katika hili.
Eva Habili kwake alikuwa ndiye mtoto wa ahadi. Alipotangaziwa katika Mwanzo 3:15, uzao wako utamponda kichwa, akajua ni mwanaye. Namuona Eve akiwa na huzuni, maana tumaini alilolitegemea limeondoka. Ndicho cha pekee alichokuwa nacho kimeuawa. Eva analia kwa uchungu. Ndipo Mungu anasema hicho ndicho kifo. Maskini walikuwa hawajui kifo ni nini, walikuwa hawajawahi kuona mtu anakufa. Namuona Eva, sijui walikaa wiki nzima na yule kijana wanamshikashika, maana hawajawahi kuona kifo, hawajui marehemu yukoje. Mama Eva anashikashika mpaka Mungu akasema, Eva, Adamu, hiyo ndiyo kifo. Sasa chimba shimo, fukia. Pamoja na hayo anasema, nimesikia sauti, sauti ya damu ya Abeli inanililia. Eva amepoteza tumaini lake. Eva amepoteza mtoto wake wa pekee. Eva amepoteza matumaini yote. Eva amepoteza uzao ambao alidhani ndio ambao ni Yesu amezaliwa. Maana alitazama, kumbe Mungu alikuwa ameweka jambo hili liwe fundisho kwao na kwa vizazi vingine, wabaki na tumaini la kwamba ipo saa atakuja Masihi ambaye damu yake, haleluya, damu yake ikimwagika Bwana ataisikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ilibidi Abeli afe. Ilibidi Abeli afe na damu yake Yesu Bwana Mungu wa mbinguni aisikie, ikidai haki, ikidai kutendewa haki, ikidai, na iko kaburini. Niliwaambia kijana huyu alimtaifaa Yesu, na ndio maana Yesu akaruhusu huyu kijana afe, mama yake akidhani amepoteza yote, na bado Mungu akamwambia liko tumaini. Ndipo naposoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ile aya ya 24 inaniambia tunayo damu tena bora kuliko ya Kaini, kuliko ya Abeli. Bwana asifiwe. Damu hii ilipomwagwa, nikipiga magoti nikaomba, Bwana anasikia. Damu, damu. Simama na mimi maana ninakwenda kuomba. Mungu alisikiliza damu ya Abeli ikizungumza. Damu inaongea. Damu ya Abeli ilidai kutendewa haki. Damu ya Kristo haihitaji haki yoyote, maana hakuna alichokosea, ila badala yake inadai haki yako na ya kwangu. Damu inazungumza, damu inanena. Paulo akaandika, amini, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaandika, tunayo damu inayonena kuliko ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Iko damu inayozungumza, damu inayodai. Kwa sababu ya uaminifu wake, damu yake inadai. Damu hii ikizungumza, damu ilipomwagika, naam, ilipotoka ikachanganyikana kidogo na vimaji kidogo, ikaenda ikaongea na jicho bovu la askari wa Kirumi, jicho likapata kuona. Haleluya! Damu hii ilipotoka ikamwagika kidogo, ikaongea na jua na mwezi, jua na mwezi vikafumba macho, kukawa na giza mchana wa saa 9. Damu inazungumza, na damu hii inahitaji kuzungumza na wewe mchana wa leo. Ni nini ambacho huwezi kuzungumza? Umeshindwa kuomba msamaha? Umeshindwa nini? Ni nini ambacho unakipitia? Ni haki gani unayoidai? Huenda kwenye Ukristo wako umeufanya kwa namna yako. Damu inanena. Ninaishukuru damu hii, maana damu ikinena ninaokolewa. Haleluya! Maana damu ikinena ninasamehewa. Mimi nikiongea Bwana anaweza kunihesabu mimi ni mkosaji, lakini nikisema kwa damu ya Yesu Kristo msamaha ni uhakika. Nikisema Kwa damu ya Yesu Kristo biashara yangu inafunikwa. Nikisema kwa damu, damu yake itanena na maadui zangu. Damu yake itanena na maisha yangu. Damu yake itanena na watoto. Damu yake itanena na maadui zangu. Damu, damu inanena. Isikilize damu. Ndipo nikaguswa na wimbo huu. Sioshwi dhambi zangu bila damu ya Yesu. Wala siwezi kumpendeza Mungu bila damu ya Yesu. Siwezi kupatanishwa bila damu ya Yesu. Hukumu haini, ni kweli nina dhambi, lakini hukumu itanitisha kama sina damu ya Yesu. Kwa vile ninayo, hukumu hainitishi. Ni kweli mimi ni mdhambi, lakini hukumu hainitishi kwa sababu iko damu ya Yesu. Damu inanena, damu inazungumza. Isikilize damu. Damu ni uhai. Damu ni uhai aliyoutoa Kristo. Ndio uwezo unaotupatia maisha ya pili ya neema. Ndio umetupatia kizazi cha pili cha neema, the second generation of grace. Ni nini ambacho umeonewa kwa muda mrefu? Ni nini ambacho hujatendewa haki kwa muda mrefu? Maneno yako hayawezi kueleza. Ni nini ambacho kimekushinda? Huenda ni hatia umeibeba, huenda ni udhaifu umeubeba. Damu iko tayari kuzungumza kwa ajili yako. Kristo alipambana ili wewe ukishindwa, anasema alifanyika mwana wa Adamu ili sisi tufanyike wana wa Mungu. Alishuka duniani ili sisi tuje tufae kwenda mbinguni. Alifanyika mtumwa ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Alifanyika masikini ili sisi tuitwe warithi wa uzima na utajiri wa milele. Alifanyika mwana kondoo ili achinjwe kutukomboa sisi wanadamu. Huyo ndiye yeye. Ninamtambulisha kwako mchana wa leo. Ni nini ambacho umeonewa kwa muda mrefu? Damu inahitaji kuzungumza kwa ajili yako. Damu. Isikilize damu. Sikiliza damu. Inasema nini kwako unapoiwaza? Tumewacheka sana wanaoomba damu yako ifunike. Huenda ulikuwa hujui maana ya damu. Wiki hii tutaijifunza. Listen to the blood. Isikilize damu. Damu ambayo iliongea Mungu akasikia. Hiyo ni ya Abeli na imeshakanushwa, imesemwa tunayo damu bora inayonena mara 100 zaidi ya damu ya Abeli, nayo ni damu ya Kristo. Kwa nini usikubali inene kwa ajili yako? Hata hiyo inene, ukipambana mwenyewe haitawezekana. Na mchana huu niruhusu tu hapo hapo ulipo nikuombee. Takuwa na muda mwingi wa kuomba na wewe, ila hapo hapo ulipo, ikiwa unasema mimi ninalo jambo ninahitaji damu inene, ninahitaji damu inene, na Bwana usikie, ninalo jambo nahitaji damu yake idai. Nyosha mkono wako nakwenda kuomba. Baba, Baba, ona damu yako inavyopata thamani. Thamani ya damu yako, thamani ya damu yako. Mikono yote hii kuna damu inadai walioonewa, wanaoteseka, wanaopitia uchungu na kadhalika. Sihitaji kuyasema yote, wewe unayaona, maana damu ikinena wewe unasikia. Sasa ombi langu ni moja mchana wa leo, isikilize damu ya mwanao Yesu Kristo. Kisha kama ulivyofanya kwa Kaini, hukuacha alilipa. Damu yako idai, na wote waliotendewa hiari, wote waliokulilia, nenda ukalipe kisasi chao, nenda ukawalipe mibaraka yao, nenda kawatendee kwa jina la Yesu Kristo mwenye damu.